Mtazamaji wa Huwa TV, karibu kwenye magazeti hivi leo Jumapili ya Mei 3, 2020. Mimi ni Crispin Kakwaya. Magazeti leo hii yanagusia juu ya misiba miwili ya viongozi waliowahi kufanya kazi iliyotukuka nchini Tanzania, Daktari Mahiga na aliyewahi kuwa Jaji Mkuu Augustine Ramadhani. Gazeti la Fikra Yakinifu Mtanzania Jumapili ya leo linaandika Jaji Ramadhani, Balozi Mahiga, miamba miwili iliyozaliwa siku moja na kuzikwa siku moja. Taarifa kwenye ukurasa wa 14 utaikuta. Mwigulu Nchemba ateuliwa kumrithi Mahiga. Sista Mtanzania awa mtawa wa 118 kufariki kwa korona nchini Italia. Marekani yaidhinisha dawa ya Ebola kutibu korona. Ni taarifa utakayoikuta katika habari za kimataifa. Gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele wanaandika kujifukiza kwa pamba moto nchini, wataalamu waeleza mambo yanayopaswa kufanywa na yasiyopaswa kufanywa. Dr. Mahiga na Jaji Mkuu Ramadhani wazikwa, wakumbukwa kwa utendaji wao uliotukuka. Taarifa katika ukurasa wa pili gazeti la Mwananchi inaandika. Ukurasa wa pili kuna taarifa inaandika Rais Magufuli amteua Mwigulu Lameck Nchemba kuwa waziri wa Katiba na Sheria. Marekani yaidhinisha dawa ya dharura kwa wagonjwa wa korona. Ni taarifa inayoleta matumaini mara baada ya dawa iliyokuwa ikitumika kutibu Ebola sasa imeidhinishwa kama dawa ya dharura kutibu virusi vya korona. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumapili ya leo inaandika vifo vya Mahiga na Jaji Ramadhani ni pigo. Kuna habari picha hapa juu ya mazishi yaliyofanyika hapo jana. Acheni kutembelea ndugu ili kukata mnyororo wa korona. Ni taarifa ambayo ipo kwenye ukurasa wa 4. Ni nani kazungumza hayo? Basi gazeti la Habari Leo utaikuta. Bei elekezi vifaa vya plastiki kusaidia vita dhidi ya korona yaja. Taarifa kwenye ukurasa wa 3 gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Polisi Kenya waua 6 kisa COVID-19. Pia taarifa hiyo utaikuta. Gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima linaandika siku 21 chungu kwa taifa, zaibua utaratibu mpya wa mazishi, idadi ya watu wanaohudhuria msibani, na zimewekwa picha hapa za baadhi ya viongozi walioaga dunia ndani ya siku 21 kutokana na matatizo mbalimbali. Balozi Mahiga azikwa, Mama Samia atoa tahadhari ya korona, Mwigulu arudi Wizara ya Katiba na Sheria. Iko taarifa inaandika Lissu atoa ushuhuda mgumu, ni upi? Basi taarifa kwenye ukurasa wa 4 gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima linaandika Muhimbili yasaidiwa magari mawili. Iko pia taarifa inaandika walalamikia walemavu kuchangishwa michango ya sekondari. Taarifa hiyo pia utaikuta. Gazeti la Mzalendo linaandika siri ya Mbowe kumchukia Selasini ya vuja, JPM amrejesha Mwigulu ndani ya baraza la mawaziri. Ni taarifa kwenye ukurasa wa 24 gazeti la Mzalendo. Mzee Kimiti aongeza nguvu kujipiga nyungu, lakini pia kuna mwongozo wa kujikinga na virusi vya korona kwenye ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili hapa la Mzalendo. Kwenye habari za kimichezo gazeti la Mwanaspoti linaandika kwa spidi hii kuna watu watalia tu. Star Simba aitaka tena Kariakoo Derby. Frank asema Morrison ana vitu vitatu tu. Ni vipi? Taarifa hiyo kwenye gazeti la Mwanaspoti utaikuta. Kwa taarifa inaandika anakuja, Willian afichua kama sio Arsenal basi ni Tottenham Hotspur. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kwenye ukurasa wa michezo inaandika Simba kupewa ubingwa, Niyonzima apinga wachezaji kukatwa mishahara, beki Azam aipa ubingwa Simba. Mwananchi wanaandika mabondia wataja mambo mazito, ni yapi? Basi kwenye ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi utaikuta taarifa hiyo. Tegete asema Tenga Kibadeni wasaidie hoja ya wageni Tanzania. Fikra Yakinifu Mtanzania inaandika Morrison asema nataka kuiachia Yanga alama. Du, ni alama ipi hiyo Morrison anataka kuiachia Yanga Afrika? Yote haya yapo kwenye gazeti la Fikra Yakinifu Mtanzania ukurasa wake wa nyuma. CECAFA kusaka mdhamini na mlezi wa mashindano, taarifa hiyo utaikuta. Asante kwa kuwa nasi mtazamaji kwenye magazeti hivi leo. Mimi ni Crispin Kakwaya. Mimi ni